Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya kwenye mazoezi yao pamoja na maandalizi ya msimu mpya wa mashindano. Nazungumzia msimu 2025-26. Ikumbukwe kwamba klabu ya soka ya Simba inakwenda katika kilele cha Simba Day pamoja na ngao ya jamii na kuanza kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa kuna jambo ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba na jambo hilo sio zuri, jambo baya kweli kweli. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito, huku mashabiki wakiweza kuhoji nini kinachoendelea kwenye uongozi wao, mambo gani ambayo yanayoendelea kutokana na vitu ambavyo vinaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje klabu kama Simba Sport Club inakuwaje na vitu kama hivyo kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye timu yao. Ni jambo zito kweli kweli, ambapo uongozi wa klabu ya soka ya Simba wenyewe wameweza kutoa taarifa yao mapema kabisa hii leo kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na jambo hilo zito. Ni jambo gani hilo zito ambalo nimekusogezea wakati huu, utakwenda kujua hapa kwa sababu taarifa kamili ya kile ambacho kinachoendelea niko nacho hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya kwenye kikosi chao. Karibu tuweze kuzungumza ili ambalo linaloendelea kwa sasa. Bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club ambayo kwa sasa ipo kuelekea kuweza kuzindua jezi zake mpya ambazo watakuwa wakiweza kuzitumia katika msimu ujao ambao wanakwenda kuanza hivi karibuni, ambapo wapinzani wao wakubwa ambao ni klabu ya soka ya Young Africans wao tayari wameshaweza kuweka jezi zao mjini, kila mmoja akiweza kwenda kujichukulia kwake. Sasa klabu ya soka ya Simba na wenyewe wanataka kuja kufanya balaa zito kwa utambulisho wa jezi zao kwa kile ambacho kinaonekana mpaka muda huu ambapo klabu ya soka ya Simba za ndani kabisa kuna jezi ambazo zimeonekana kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu wakawa na hoji na kuwaje hizi ni jezi ambazo za Simba kweli, unaona bana, kutokana na muonekano wa kile kinachoendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kilikuwa kiweza kupostiwa, ambapo jezi hizo ni jezi nyekundu, kulikuwa na jezi nyeupe pamoja na jezi ya bluu kwa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kuonyesha jezi zao, ambapo inaelezwa kwamba mnyama kwa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea kwamba kuwa jezi zile ambazo zilizokuwa zikiweza kutangazwa kwamba zile jezi ambazo watakwenda kuzitumia klabu ya soka ya Simba, zile jezi unaambiwa sio jezi rasmi ambazo klabu ya Simba itakuwa ikienda kuzitumia, kwamba hizo jezi.
Kwamba hizo jezi ambazo zinasambaa sio jezi ambazo official za klabu ya Simba. Lakini amefunguka Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, anasema kwamba jezi ambazo zimeonekana jana na leo siwezi kuthibitisha kwamba ni zetu au sio zetu, lakini kama zile ndio jezi zetu, Joseph Regesila, mkurugenzi wa Jayrutty ambaye ndio mwenye dhamana ya kututengenezea jezi wana Simba, tunapaswa kumpa zawadi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kama kweli ni jezi zetu, ni jezi nzuri sana. Sina hakika kama ni jezi zetu, lakini kama ni zetu, basi wana Simba msimu huu tumepata jezi za viwango vya juu sana. Ni jezi ambazo cutting yake ni tofauti sana, hatujawahi kuvaa cutting ya kiwango hicho. Unaona bana, akiweza kuzielezea hapa anazungumzia Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya hapa anazungumzia ya Simba Sport Club, kile ambacho kinaendelea, ambapo pia ameongeza kusema kwamba Simba ina watu wengi ambao wamefanya makubwa kwenye Simba Day. Huwa ni siku sahihi ya kuwatunza. Mwaka huu kwenye Simba Day tutawalika na kuwatunza wachezaji wa zamani ambao wamefanya makubwa na tutawapa tuzo ya heshima, wakiwa wachezaji hao ni John Bocco, lakini vile vile tunakwenda kumuaga na waza wetu mwingine ambaye ameitumikia Simba kwa miaka 15, Jonathan Gerard Mkude, na tutaendelea kuaga ma legend wetu taratibu taratibu. Lakini kwa upande mwingine hapa nazungumzia Farhan Kiamu, mchambuzi wa soka. Yeye amekuja kuandika waraka wake juu ya kile kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba baada ya jezi zake kudaiwa kuweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii kabla hata ya klabu ya soka ya Simba haijazitangaza na kuziweka hadharani, kila mmoja akaenda kutambua uzi wa klabu ya soka ya Simba ni upi kwa wakati huu. Sasa baada ya hayo yote yakiendelea, Farhan Kiamu, mchambuzi wa soka, ameweza kufunguka na kusema ya kwamba kwa kile ambacho kinachoendelea, anasema ya kwamba ziwe jezi zenyewe ama zisiwe zenyewe, hizo zinazozagaa mtandaoni, ila kuweka rekodi sawa ni kuwa hayo ni mazingira ya kutoheshimiana kwa namna yoyote. Aliyevujisha ushindani unapaswa kuwepo na heshima na misingi ya kibiashara inapaswa kuzingatia kwenye biashara. Kuna kitu kinaitwa exclusivity. Hii ina maana kubwa sana kwenye dunia ya kitaasisi, inaonyesha ukomavu, weledi na kuzingatia mikataba. Kwenye hili Simba na mzabuni wake hawajatendewa haki kwa yeyote aliyefanya. Soka letu linapiga hatua, watu wanapambana kuwekeza na dunia ama Afrika inatutizama. Hapo uiharibii Simba pekee, bali unaotukana mfumo wa mpira na weledi wake, unatukanisha wadau wa mfumo mzima wa football. Ni sahihi kushindana ama si sahihi kukomoana kimpira, ila sio sahihi sana kuibagaza biashara mpira, iwe jezi zenyewe ama zisiwe zenyewe, ila kinachotokea sio sahihi kwa aliyefanya. Ametukosea sana wadau. Unaona bana, akiweza kuweka bayana kile ambacho kinachoendelea kati ya klabu ya soka ya Simba Sport Club na yale yote ambayo yanayoendelea kwenye kikosi chao, ambapo mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli. Baada ya jezi hizo kuweza kutoka, mashabiki wamekuwa wakiweza kuhoji pia muonekano wa jezi hizo na mambo mengine mengi. Ila kabla hatujamaliza, niweke maoni yako hapo chini. Wewe umezitizama vipi na unazionaje jezi hizo za Simba? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment hapa.